Usiku ukiingia, pori huamka, sauti za waliopita hurudi tena. Tulifuata mwanga wa tamaa gizani, hatukujua njia ilikuwa ya mauti. Miguu ilisonga ndani ya ukimya mzito, lakini kivuli kilikuwa kinatutazama. Miti ililia kwa sauti ya upepo, sauti ikaficha siri za damu. Tulicheka mbele ya onyo la wazee, ndipo giza likafungua macho yake. Pori alisahau, damu hulipa damu. Ukisikia ngoma mbali usigeuke, ukiona kivuli usikimbie. Walioingia hawakurudi salama.
Oya, oya, oya. Oya, oya. Oya. Oya, Laili hayupo. Laili hayupo, haonekani hapa.
Sasa atakuwa wapi?
Sikiza, anauliza atakuwa wapi? Mimi sijui na dawa yake hii hapa.
Eh?
Au itakuwa kachukuliwa kama sadaka nini?
Basi inawezekana. Kwa sababu nakumbuka ile babu alisema kwamba kila mtu awe na dawa yake karibu ili tusizulike.
Na hayo ndo matatizo ya watoto wa kike. Atatuponza.
Sasa hapa sio muda wa kulaumiana jamani, twende tukamtafute. Kama tutamfuata amekufa basi tutajua ndo sadaka yenyewe.
Lakini hayo uliotaka wewe.
Hivyo mnavyonilaumu hivyo. Tukifika kwa mkafanikiwa ndo mnilaumu hivyo hivyo. Sio mnalaumu wakati wa matatizo.
Demu wako anazingua bwana, demu wako anazingua.
Jamani, tusipoteze muda, tuende tukamtafute yule dada bwana.
Oh, twendeni bwana. Lali!
Wewe.
Lali! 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 Lali!
Lali!
Abe!
Lali!
Abe.
Sio hapa.
Lali!
Huyu huku.
Jofu, we Jofu. We Jofu we.
Wewe huyu huku. Huyu huku bwana.
Sasa wewe ulikuwa wapi?
Mimi mwenyewe sielewi.
Huo ni uzembe wako. Jamani, hamna haja ya kulaumiana hapa. Sababu tumemkuta yuko mzima, tubeni mabegi, tuendelee na safari.
Beba begi lako bwana.
Twende sasa.
Mbona mingurumo ya radi inazidi na dalili za mvua hamna?
Yaani itakuwa kama zile sauti za kelele kule.
Sasa cha msingi kila mtu ashike dawa yake. Asije akapotea mtu hapa, mimi sitafuti mtu.
Wewe mbona kama zimekata?
Sielewi kwa nini inakuwa hivi.
Ndio tumefika.
Jamani, hili ndio pango la Mtemi Mazengo. Kutokana na maelezo ya babu pamoja na mganga.
Basi tuingie.
Ah, subiri kwanza. Unajua mganga alisema kwamba anatakiwa kuingia humu ndani ni mmoja wetu.
Sasa itakuwa ni nani?
Mganga hakutaja ni nani. Alisema tutaingia wote mmoja mmoja. Mwenye bahati ndio atakayefanikiwa. Kwa hiyo mimi naanza.
Mvuteni bwana.
Ile mimi. Subirieni, tulieni.
Mimi naenda.
Kuna mtu alikuwa amevaa mavazi meupe. Niambia mimi ni kiongozi. Pia mimi nilisikia funguo kwa
Alikuwaje? Watishi.
Anatisha.
Sasa hapa mwepesi.
Alafu wewe ulikuwa hapa jirani.
Ah, mna mwanangu nimefikia bwana. Hapo hujajitawaza wewe. So kwa maji tatulia wapi?
Mpaka nasikia harufu ya mavi je.
Wewe umevutia ganda la ubuyu.
Nini bwana? Sasa hapa ni mwepesi. Nini bwana? Agua.
Kafutia ganda la ubuyu huyu.
So kwa maji tatulia wapi wewe ndio?
Tena washaga.
Jofu! Jofu malili anawasha.
Sasa huko nje uyani.
Oh, sasa ingieni basi na nyie basi.
Sasa hapa mganga alisema wa kuingia. Sasa beba beba.
Wewe beba twendeni. Mimi panga wangu.
Hauna nguvu, hebu sogea.
Nguvu hauna, umechoka wewe.
Ngoja kwanza, ngoja. Ameshindwa kunyanyua begi.
Hebu toka. Hebu sogea naye. Wewe hamna kitu, toka hapo, toka hapo.
Hebu nipishe kwanza na wewe.
Toka.
Yaani nyote wa baba wazima nyote mmeshindwa kunyanyua huu mzigo. Jofu.
Sasa wewe kwa nguvu gani ulizonazo wewe?
Hebu sasa msogeni huko bwana. Sogea bwana, sogea.
Wewe una nguvu gani ndugu yangu?
Sasa si upishe sasa ndugu yangu, si upishe. Ah. Umeshinda kunyanyua kamzigo tu kadogo, umeshinda kunyanyua tu.
Haya, nyanyua.
Umeshinda kunyanyua hivi.
Utatufia. Utatufia.
Hebu subiri bwana.
Utatufia.
Hebu toka huko.
Nilikuwa sijapanga vizuri.
Dege dege.
Acha bwana. Magua. Nyanyua mwenyewe.
Ninyanyue mimi.
Nyanyua ndio.
Yaani nyote mmeshindwa, nataka ninyanyue mimi.
Anyanyue nani sasa?
Chupa hii utaioga leo, nyingine utainywa utakapokuwa safarini, ili kukukinga na mizimu utakayokutana nayo huko.
Sawa kaka, ila dawa hiyo umepata wapi?
Alinipa babu, pia aliniambia unaweza kumwagia chochote kilichokuwa kizito na kuwa chepesi ili watu waweze kukinyanyua.
Bebeni tuondoke.
Afu mimi nilijua huyu mwanamke ni mchawi sana huyu. Wewe mwanamke ni mchawi sana.
Siku kingi pori huamka, sauti za waliopita hurudi tena. Tulifuata mwanga wa tamaa gizani, hatukujua njia ilikuwa ya mauti. Miguu ilisonga ndani ya ukimya mzito, lakini kivuli kilikuwa kinatutazama. Miti ililia kwa sauti ya upepo, sauti ikaficha siri za damu. Tulicheka mbele ya onyo la wazee, ndipo giza likafungua macho yake. Pori alisahau, damu hulipa damu. Ukisikia ngoma mbali usigeuke, ukiona kivuli usikimbie. Walioingia hawakurudi salama. Usiku umejaa sauti za vilio. Moto ulizimika katikati ya usiku, baridi ikaingia mpaka moyoni, kilio kikapita nyuma ya Na ukimya ukameza majina yetu. Macho ya giza yakaanza kutufuata, hatua zikapotea kwenye matope. Tulitaka mali ya dunia hii, lakini pori lilitaka roho zetu. Usiku na macho na kumbukumbu, kilichozikwa hakitaki kuhamishwa, maana giza halitoi msamaha. Pori halisahau. Damu lipa damu. Ngoma za mbali zinaita tena, sauti za kale zinarudi. Aliyevunja ukimya wa usiku hawezi kuikimbia laana. Ukisikia sauti gizani, usiitikie, maana wengine bado wanatafuta